Wakaza hadi mnapigana
Makazi
Mary ni
masaji.
mnafanya massage.
Kwani siku hizi mnapigana masaji ya kukula?
Bro, somo jamaa kuna nguvu.
Nipe simu yangu. Bro,
Ati mimi na misi massage yako. But babe, ulikataa utaniongezea mtoto mwingine cause ulinizalishanga tu mtoto mmoja na ukaninyamazia.
nipe simu yangu, nipe simu.
Ongea na bibi yako.
Si uniachilie.
Nipe simu yangu.
Hebu niachilie ama nikuitanie hapa.
So uongeleshe bibi yako.
Leta simu yangu.
Niachilie ama nikuitanie hapa kwa hii barabara.
Hebu itana lakini unipe simu.
Bro, achana na bibi yako mzee.
Niachilie ama nikuitanie hapa.
Hebu itana. Na huyu ni nani?
Astaki umalaya. Hebu niachilie na venye uko na umalaya.
Na huyu ni nani?
Siende siende mkatomane na huyo Mary wako.
Na huyu ni nani? Huyu ni nani? Huyu ni
Mary ni waka.
Niachilie mkono.
amunisikii.
Mama, chukua namba ya Mary.
Amusikii.
Hebu niachilie mkono.
Si muachilie buru, unashika aje mwanamke?
Niachilie mkono ama umenishika aje?
Si uachilie mwanamke mkono.
Nataka huyu ni nani?
Nitakuitania kwa hii barabara.
Si uachilie
Si uniachilie basi.
Na huyu ni nani?
Niachilie.
Kitoa jamaa atachukua phone ya madamu.
Nani, madam chukua simu yako. Madam chukua simu yako. Madam chukua simu yako. Madam chukua simu yako.
Leteni simu yangu.
Eh.
Niachilie.
Karibu nini? Hebu leta simu kwanza.
Usipige mrembo bro.
Usipige mrembo hapa.
Hata kama ulibaia phone bro.
Hata kama sasa unamkatalia, unataka kumnyang'anya simu.
Nipe simu uende, kwenda zako.
Mova nyang'anye demu simu jamaa.
Simu.
Haya, iko na huyo.
Yes, simu.
Ichukue.
Unajua hadi naweza mwachia.
Unasema nini? Leta simu. Wewe tuko na wewe.
Mova kuja na director huko mbio.
Alimpea ni hiyo ni ukora mlifanya, mnakuja kunidanganya.
Ah, tupigie Mary simu.
Tumpigie simu Mary.
Mko na namba yake mpigie, mimi sina simu.
Tumpigie simu.
Madam shika, acha ni Mova niandike.
Mimi sina namba ya Mary, nini unajua?
Hiyo namba ya
Tumpigie simu.
Mary, mko na namba yake?
Tumpigie simu. Na Mary akiitikia.
Huyo mwanaume anakudanganya, huyu ndiye anataka kumpigia simu.
Jibu swali na Mary akiitikia.
Huyo Mary labda uko uhusiano na yeye wanataka kuharibu ndoa yangu. Sana mkaangu.
Acha niite tu Mary.
Usianze vituko kama hutaki tuachane.
Umuite Mary afanye nini?
Acha hello.
Hello?
Usianze vituko.
Yes.
Sikiza, story ya Mary
Ah, ndio huyo Mary anapigiwa.
Mambo?
Poa sana.
anapigiwa juu ya nini?
Huyu anaitwa nani?
Si umesema ni uongo.
Huyu anaitwa nani?
Si umesema?
Anaitwa nani huyu?
Eh?
Asema, si unaona hata anijui jina.
Bwanaka anaitwa nani? Sijasema hivyo.
Ah, anaitwa hapana.
Poa sana.
Story ya Mary mimi sitaki kusikia.
Hebu ajiseme mimi hadi saa hii nasikia
Mnampigia simu ya nini?
Okay, amesema anaitwa nani huyu jamaa?
amenijamisha. Hebu nasikia hadi amenijamisha.
Hii issue tumesolve.
Bro unaitwa nani?
Anaitwa Steve.
Eh?
Aya, Mary.
Yes.
Unajua Steve?
Hakuna kitu kama hiyo.
Si unaona uongo mnafanya?
Bwanangu.
Unaona drama mnafanya?
Steve ni bwanako?
Ati ni bwanako?
Hizi ni drama.
Eh.
Guys, sasa tumepatana na huyu mzee.
Tangu lini nimeshakukataza story ya Mary usikiangi?
Ah, nakuulizanga unasema si tena unaniambia ni workmate wako.
Okay, tumekaa na yeye hiyo miaka yote. Ushaona text ya Mary?
Ndio nataka kuuliza mbona ukaamua kwenda na Mary?
Mimi story unaniambia Mary mimi.
Bro, si umwambie tu ukweli.
Hapana, nafaa nijue ukweli na lazima nijue.
Sikiza bro. Bro, hata tuko na namba ya Mary hapa. Bro, sikiza kwanza simama hivi. Acha nisimame hapa katikati yenu. Bro, tuko na namba ya Mary hapa. Wacha kupingana. Kama umekuwa na Mary kubali muongeleshane na huyu madam wako.
Tumeona hadi chat zenu, mko na mtoto.
Hebu nikwambie bro, eh? Umefanya nimekosana bibi yangu tena umekuja kati yangu. So nipe
Amefanya
Si bro, si mimi ndo nime.
muda. Hapana,
vizuri sana juu sikuwa
Sikiza.
nipe muda niongee na nani msuluhize na.
najua.
Si umeniambia nikuitie na nikamuita.
Hii ni mambo yetu hii ni niachie time niongee
Ah, si umeniambia nimuite nikamuita, so lazima haya, haya.
Basi hata
naye.
Madam, shika.
nimesimama hapa juu yake, si ati ni juu yako.
Si mimi ndo nimekupigia. Nikasema simama tuongele.
Mimi nimesimama hapa juu
Sasa hiyo
Basi
yake, si juu yako.
sasa hii unasema haya, haya
tupe hiyo time, nipe hiyo time niongeleshe na mke
Na
nimekupea
wangu.
sasa kama tunaongea na wewe itabidi
time.
Fanye sikia story
umenijibu maswali zangu.
Muuliza maswali ya kujibu.
maswali yako yenye unauliza.
Nataka unijibu.
Kujibu, acha nikwambie story ya Mary, mimi sijui story ya Mary nimekuja.
Hujui story ya Mary aje na ni bibi yako mwingine na mko na hadi mtoto.
Mimi najua story yako. Unajua najisacrifice juu yako and then unaniambia story ya Mary.
Okay, mlianza unajisacrifice lakini uko na nyumba ingine. Mlianza na lini?
Nyumba gani? Sina nyumba ingine, nani amekudanganya? Hao watu, acha nikwambie, hao ni walaghai tu wanakuharibia ndoa yako.
Na huyo Mary ama tumpigie simu.
Na vile
Wewe mwenyewe ndo unajiharibia ndoa yako.
hao ni watapeli, maybe wanakutaka njia nyingine. Mimi sijui.
Sawa, okay, juu sasa nimejua una expect unataka nifanye aje? Una expect mimi tutaendelea na wewe?
Calm down, calm down tuongee, calm down tuongee. Mi vitu huwa tunaongea Mary ndio mnamuita kazi gani?
Itabidi utuite huyo Mary ama nimpigie simu.
Afanye nini?
Utanipea namba yake nimuongeleshe?
Afanye nini Mary?
Si nataka kujua yeye ni nani.
Mary hata ana haja tumuite.
Ah, hufai kukataa, unafaa uniambie ukweli.
Mambo yetu mimi na.
Mimi nataka kujua ukweli.
Sikiza, wacha nikwambie mkango. Hawa watu wanaingia kwa ndoa yetu.
Mimi si mke wako kuanzia sasa, lazima uniambie ukweli.
Wanataka kuharibia ndoa.
Lazima ukweli.
Eh? Wanataka kuharibia ndoa.
Ndoa gani? Okay, unaenda kwa Mary saa ngapi na lini?
Mimi story ya Mary sijui inaendanga kazi.
Kazi wapi? Oh, so unaenda kazi kwa Mary?
Kwani hujai ni trust? Hawa watu wamekufanya nini?
Nilikuwa na kutrust, ndio maana sikuwa nashikanga hadi simu yako, lakini sasa hizi ni vitu gani nimeanza kuona hapa kwa simu yako?
Vitu gani? Huyo mtu amekupatia mambo ya kichwa, unachanganya nini?
Si mimi mwenyewe nimeona kwa simu yako.
Kuona simu itakuharibu tu, hakuna story kama hiyo.
Hadi ukimwita sijui babe, sijui nini.
Mtu anaweza danganya tu akatuma text ya uongo.
Mnataka kuongezea watoto, mnataka kupata watoto wangapi na Mary?
Au hiyo ni text ya uongo unapewa. Alafu itakujaza kwenye kichwa unichukie bure.
So umekuwa spam donor kila mahali tu unatupa tupa tu watoto unawatupa tupa tu.
Hapana, please usiende huko kwenye unaenda.
Lazima tu juu nataka kujua.
Hapana. Hapana. Hiyo story unaniambia yote naendanga kazi.
So wewe uendangi kazi, unaenda kwa Mary. Hadi mkiulizana sijui sasa hapa mnakula nini.
Sikiza, acha nikwambie mkao. Surely naenda.
Yaani mimi najitoleanga hadi saa zingine naona sitakuitisha do ya huko kwa nyumba, sijui rent, sijui nisimamie vitu gani.
Sio hivyo venye unafikiria. Calm down tuongee. Ishi kama
Ndio ati tujaribu kujenga home, lakini wapi? So wewe pesa yako ni unapelekea kwa Mary.
ni sawa. So leo sijaenda kazi, nimetulia hapa nataka tuzungumze mambo yetu ya chumbani.
Hata tulikuwa tunaenda out sasa tena hatuendi.
Sasa kama unaenda juu tutasikiza.
Hizi ni vitu gani surely?
Sasa wacha nikaa hapa nisizungumze story ya Mary.
Haya, nielezee na uharakishe basi, niko na haraka.
Story ya Mary Story ya Mary usiingie kwa kichwa.
Nataka lazima nijue.
Sasa nini
Hebu niambie kama ni mimi umenipata na niko na mwanaume mwingine, ungefanya aje ama ungefeel aje?
siwezi kupata juu sijai kushuku. Na tena wewe unanishuku sababu umeambiwa.
Hata mimi sikuwahi kukushuku, lakini saa hizi nimejionea.
Jamani, mimi
Na ndio maana unashindana na simu yangu, yako hutaki nikae nayo.
unajua wanawake siku hizi mkichajiwa tu kitu kidogo mnataka kuharibu ndoa.
Hakuna kitu najua, hakuna kitu najua hapo, hakuna. Hakuna ndoa.
Angalia sasa tunaharibu.
Wewe mwenyewe ni unajiharibia ndoa yako.
Hakuna kitu kama hiyo. Wamekupoison kitu kidogo unataka kuharibu ndoa yako.
Na nimekuuliza tu swali simple.
Tulia, cheki, tumetoka wapi?
Mary ni nani?
Calm down. Tumetoka wapi? Nimetoka mbali.
Ushampeleka home kwenu, usinishike hadi nasikia hadi umenibo.
Mary sijui mambo ya Mary.
Itabidi kama umekataa story ya Mary, mimi tutabidi tumeachana na wewe.
Haina issue, haina haja tuachane. Calm down.
Tutaachana tu juu unanificha. Sasa huyo ni Mary na tumeangalia mtu mmoja.
Hakuna kitu inakuficha. Please calm down.
Hata tujiangalie hiyo simu yako yote. Una guy, mimi hadi unanishangaza.
Simu yangu nakupatia, mbona hiyo message hujaisoma? Huyu mlaghai anaingia kati ya uhusiano wetu.
Simu yako nilishikanga lini mara ya mwisho?
Na mbona huyu anaingia tu kwa maisha yetu anaanza kukuchanganya dakika moja.
Juu si ati ni kunichanganya. By the way, hiyo ni kitu ameniokoa sana, sikuwa anajua.
Amekuokoa. So kumaanisha njia nyingine unataka kuniacha uende kwake.
Sikuwa anajua. Siwezi, mbona niende kwake?
Na mbona ameingia kati yetu umetuchanganya?
Hakuna kitu. Juu ameleta ukweli. Ukweli yenye sikuwa anajua.
Ukweli gani? Hiyo si ukweli.
So unakataa una mtu anaitwa Mary.
Amekuja kudanganya ili ukubali mambo.
Sawa, unataka nikusamehe?
Mimi tuna calm down, unisikilize tuongee tu.
Mbona wewe usinisikize? Mimi unataka nikusikize.
Sikiza, tumetoka mbali.
Mbona wewe hutaki kunisikiza?
Wachana na story. Sina kusikiza, wachana na story ya Mary.
Si unijibu basi, Mary ni nani?
Mary ataingia maisha yetu. Mary simjui.
Mara unasema ni beshte yako, mara mnafanya kazi na yeye. Tena sapa mnaulizana story ya sapa, story ya mtoto.
Ah, sina huo nakuonyesha, si tunaongea, wewe ni workers.
Ni nini hapo?
Nilikwambia ni workers, hatuna uhusiano na yeye.
So unapata mtoto na workers.
Hauna uhusiano na yeye.
So mnapata mtoto na workers.
Sijui nitakwambia nini. Wewe unaelewa.
Mnapata mtoto na workers.
Hakuna mtoto. Alikwambia niko na mtoto?
Si nimeona message.
Hapana, hiyo ni message ya uongo.
Bro, wacha kunibeba mimi.
Uongo kitu gani? Hebu sema ukweli. Hebu sema ukweli.
Ati mimi isemekane mimi nasema uongo.
Si nimeona simu.
Wacha nikwambie. Huyo mtu anakwambia amekupea mambo machafu kwa kichwa ndio unataka kukata.
Si ati amenipea, mimi mwenyewe ndo nimejionea na macho yangu.
Hivyo ndio wanawake mnaendanga.
Mimi nimejionea na macho yangu, acha kushinda ukiniambia nini nini nini.
Bro, si text zimepatikana hapa.
Hizo ni za uongo.
Wacha kusema ati ni za uongo ati.
Ama tumpigie tu hii story iishe
Please, hebu
Tumpigie, tumuite.
hapo.
songa kando tumalizane na mkango.
Si tuko na hiyo namba. Tuite Mary.
Vile umesonga hapa utafanya hata anataka kuniacha hataenda. Na mimi naongea unipe time.
Mimi hadi nimekubeba design sikuwahi kukufikiria hivyo.
Nipe time niongee na mkango. Sawa,
Ongea na yeye.
Hata usiniite mke wako, hiyo jina hadi inaniudhi.
songa kando niache.
Wacha mimi nikuje na namba ya Mary hapa.
Nisikize, sikiza.
Mimi hiyo jina inaniudhi kusema sijui mke wangu, sijui mke wangu.
Wachana, nisikize.
Mke wako nani? Mke wako ni Mary ama ni mimi?
Ushashukiwa na mambo kama haya mara kwanza?
He.
Mara ya kwanza ushanipata na makosa. Mara ya kwanza ushanipata na makosa.
Mimi naona ninafaa kuuliza mwingine maswali. Mimi ndo nafaa unijibu maswali zenye nakuuliza.
Unataka kudivorce hii ndoa, unataka kuenda, sikatai. Utaenda, sitakufukuza na sitakubebea virako uende. Nimekuuliza swali.
Nitaenda uachwe na Mary.
Mary sijui Mary unaniambia na vitu unaniambia haviko kwa akili zangu.
Wewe sasa umeanza kunibo.
Fanye mara ya kwanza ni ama ni mara ya pili ama mara ya tatu nishafanya hii tendo.
Sijui juu tumeangalia message ya mtu mmoja, hatujaangalia hiyo simu yako yote.
Sasa uko na uhakika?
Nitajua aje kama uko na watoto 10 nje?
Uko na uhakika niko na uhusiano na Mary nimesema mtoto. Ushanipata na yeye.
Nimeona message.
Umeona message, uliambiwa unaona message.
Unajua message si ati ni mtu mwingine alikuwa anatumia simu yake.
So ulitake action gani? Unatake action yako ni kuondoka uende bila kusolve maneno.
Si umekataa tuite Mary.
Mary mimi sijui.
Mary by the way tungemuita ama tungempigia simu tumuulize aseme ukweli by the way, tungejua venye
Unataka fanya nini?
Madam, you are here.
tutaongelelea hii kitu.
Madam, uko hapa kupata right yako.
Eh bro, wacha. Sasa angalia, nianza kuongelesha mke wangu anarudi
What we can do ni kuita Mary. Acha nikwambie nikupie tu
Itabidi tumuite.
chini.
siri.
Sina mwambie tuite Mary anakataa.
If you want to know the truth, namba ya Mary tuko nayo. Wewe ukisema tumuite, si tunamuita.
Tutamuita, itabidi tu tumemuita, hakuna otherwise.
Mimi naongelesha mke wangu, karibu aingie arudi down. Wewe umekuja kuharibu tena. Ni nini mbaya na wewe?
Madam.
Lazima tuite Mary. Kama unataka nikusamehe by the way na kama hutaki niende, tutaita Mary.
Mary au kazi gani? Mary anakuja kufanya nini?
Tumpigie simu.
Sasa wacha nikwambie, hivi vitu yenye tujazia kwa kichwa ndio zitaharibu ndoa yetu.
Acha iharibu. Wewe mwenyewe ushaiharibu.
Haya, sikiza hapo kitu moja na unielewe.
Usinishike hadi, usinishike, nasikia umeniudhi kabisa.
Wewe ni mke wangu. Acha nikwambie.
Umeniudhi kabisa. Hakuna kitu kama hiyo.
Nisikize, calm down, nisikize.
Mke wa nani? Uko na wanawake wangapi sasa nikuulize?
Nisikize. Niko na mwanamke mmoja.
Na mbona ukaniambia unanga off?
Off gani? Off sinanga off. So unajua?
Wewe so, na hiyo siku unaenda kulala kwa Mary, si off.
Ni lini ushanipata kwa makosa? Mimi Mary unaniambia story ya Mary, hii ni story mgeni kwangu.
Ama hadi tupigie, mimi nitapigia hadi boss wako.
Hiyo ni story mgeni kwangu.
Ama niwapigie nisikie.
Mpigie simu. So mpigie simu muulize.
Si una ati una off, una off, una off. So na hiyo siku unaenda kulala kwa Mary usiku, ikwangi off day yako.
Muulize naingianga saa ngapi, natokanga saa ngapi.
Na ama ndio maana saa zingine hadi usiku nakupigia hadi video call unakataa.
Madam, acha nikuje niulize maswali. Madam, nikuulize maswali. Let me take this bro. Ni maswali tunauliza sikuchomei. Huyu jamaa anaendanga kazi saa ngapi?
Imagine anatoka kwa nyumba 5.
Asubuhi. Jioni akienda kazi anarudingi saa ngapi?
Jioni anatoka jioni. Saa zingine urudi 6:30 ama hadi 7.
Anakuja masaa ya asubuhi. Wewe hujaishi kwa na mwanamke mwingine nje?
Sijawahi, juu saa zingine unaona ananiambia ako busy, time ako free ati tuna video call.
Unajua venye mnaongea hata mimi sielewi mnaongea nini.
Kuna saa zingine hadi mimi video call anasema niko busy nitakupigia kesho. Siwezi ongea saa hizi sijui nini nini.
Tangu lini?
Wewe umeenda hadi kwa kazi yao.
Imagine this sijaenda.
Hiyo kazi amefanya muda upi saizi?
Amekaa sana.
Bro, hiyo kazi umefanya miaka ngapi?
Sasa naenda 6 years.
Inaenda 6 years. Huyu mwanamke anaitwa Mary.
Sasa nishike hii sasa. Huyu mwanamke anaitwa Mary. Mlijuana naye muda upi sasa?
Mary ni wa kazi, tulijuania kazi. Hakuna uhusiano na yeye.
Mlijuaniana kazini, alafu sasa ndo ukamuweka mahali ama unaendanga kwake?
Hakuna uhusiano mimi na yeye. Hapana, hakuna siku nishaenda kwake.
Unakataa uendangi kwake na tumeona hadi kwa simu.
Hiyo ni uongo.
Uongo gani? Si message tumeziona.
Message za uongo.
Sawa, ni uongo.
Hizo zimewekwa kwa mtandao.
Leta simu yako tuangalie tena.
Simu yangu sasa mnaangalia nini?
Si unasema ni uongo?
Simu yangu haina.
Si maybe macho zangu na zake ziko mbaya. Leta simu tuangalie.
Nisikize kwa makini.
Hakuna.
Nimekwambia hii uongo imekuingiza kwa kichwa ndio unataka kuharibu ndoa.
Nasikiza nini? Leta simu, leta simu tuangalie.
Ngoja simu haushiki.
Leta simu tuangalie. Si unasema
Bro, upeane simu.
Hii simu.
ni uongo?
Simu napeana ya nini? Si uliona simu?
Ah, unasema ni uongo.
Si uliona simu? Hiyo mambo uliona kwa simu ndio inakuharibu akili yako.
Yaani hadi ama ndio maana saa zingine ananiambianga hajalipwa hii mwezi watalipwa
Sasa sikiza, mnataka
Madam, kama amekataa, umekataa madam, inaweza kurelease uende.
sijui saa zingine.
Aende na usinisumbue tena.
sasa kumaanisha wewe ndio mpanga mpango na yeye, unataka kumchukua kwa mke wako.
Hakuna kenye nimepanga. Sasa mimi ndamwambia aende.
Na sasa mbona uliingilia hapa katikati yangu mimi?
Sasa bro, hutaki kusema ukweli na alikuwa ameenda.
Ajaingilia, amekuja kusaidia by the way.
Ukweli naongea, nimesimamia hapo ukweli wangu.
Kumaanisha nafanya kitu ya ufala hapa.
Ebu assume ni mimi umenishika, ungefanya aje?
Kukushika aje?
Sema niko na mwanaume mwingine sijui na chat na yeye ama vitu zingine, ungefanya aje?
Wacha nikwambie, kuchat na kuongea na mtandao ni za uongo.
Kwani mlikuwa mnaongea vitu haziko?
Hizo ni za uongo zenye unadanganya.
Hadi story ya mtoto ni uongo.
Hiyo ni uongo. Hiyo ni kukosanisha amani kwa ndoa yetu.
Ndio maana hadi kitu ya kwanza alikataa tuingie kwa WhatsApp yake.
Bro, ulikataa tuingie kwa simu. Ulianza kufuruka mapema.
Hivyo ndivyo ulijiuza.
Mimi wacha nikwambie
Ukijua uko na bibi wawili.
WhatsApp yangu
By the way, haina haja tushinde tukibishana na yeye. Mimi si niende tu nimwachie tu huyo Mary.
Mary, hata Mary hatuna uhusiano na yeye.
Itabidi tu tuachane, nimwachie tu huyo Mary ama.
Mary wakasirika.
Huyu jamaa ako na bibi wawili, wewe na kuna mwenzako mahali.
Na imagine hiyo tu ni mtu mmoja tumeangalia.
Sikiza.
Wewe na uko na mwenzako mahali, wacha nikwambie tu.
Na tungeangalia hiyo simu yote.
Unasia nini? Mimi sitaki masiara na wewe.
Si ati masiara wewe.
Mimi naongea story ya ndoa yangu, naona kuja kuniharibia.
Utaitikia tuite Mary ama?
Bro, uko wewe uko na wake wawili wewe.
Mimi story ya Mary sijui.
Utaitikia tuite Mary ama?
Wa kawaida na Mary mimi simjui. Sina mimi hata simu gani?
Tupige simu. Tupigie Mary simu.
Alimpea hiyo ni ukora mlifanya, mnakuja kunidanganya.
Tumpigie
Tupigie Mary simu.
Mko na namba yake mpigie, mimi sina simu.
simu Mary. Tumpigie simu.
Madam shika, wacha ni Mova, niandike hiyo namba ya
Mimi sina namba ya Mary, nini una Mary mko na namba yake?
Tumpigie simu. Tumpigie simu. Na Mary akiitikia.
Huyo mwanaume anakudanganya, huyu ndiye anataka kumpigia simu.
Jibu swali, na Mary akiitikia.
Huyo Mary labda uko uhusiano na yeye, wanataka waharibu ndoa yangu.
Na Mary akisema anakujua.
Mimi anijui na mimi simjui.
Na Mary akiitikia mko na mtoto. Na akiitikia mko na mtoto.
Sina naye mtoto. Sina naye mtoto.
Unajua hatutaongelelea kitu yeyote by the way.
Sina naye mtoto. Hata ukikasirika uende, utajua ukweli, mimi sina na Mary mtoto.
Hakuna kitu kama hiyo. Mbona umekataa tumpigie simu?
Hiyo ni story wamepanga. Na hii story wamepanga tuharibiane kulingana.
Si unafaa uniambie ukweli. Mtu akuja anasema iko hivi na hivi na hivi. Nimejipata kwa hii situation iko hivi na hivi na hivi. Mimi ningekuelewa.
By the bro, mtu husema, unaona?
Mtu jiongee,
Mtu husema si
Mimi nasema ukweli
ningekuelewa.
kwa ubaya bro.
wangu kama mwanaume, eh? Kitu yenye najua.
Si kama mwanaume anajitambua ungekuja uniambie iko hivi na hivi na hivi.
Si nakwambia ukweli, mimi nakwambia ukweli.
Yeah.
Ukweli gani na unakataa?
Bro, songa kando, mimi nimalizane na mtu.
Mimi napigia Mary. Wewe usipo nini mimi napigia Mary.
Ukweli gani na unakataa?
So nyinyi ndio mmepanga, nyinyi Mary amfanye nini?
Mimi napigia Mary bro, mimi namuita, sikiza.
Eh? Mary afanye nini?
Wacha tupigie tu Mary kwa sababu bro wewe
Hiyo namba unapiga ni ya nani kwanza?
mimi napigia si ni ya Mary.
Na hii mchezo
Hebu
Wacha mimi
unafanya,
tupigie.
nipigie Mary.
Usianze vituko hapa kama hutaki.
Mara
Bro,
Kama hutaki tuachane usianze vituko.
ya kwanza ulifanya nikakosana na mke wangu.
wacha niite tu Mary.
Umuite Mary afanye nini?
Usianze vituko kama hutaki tuachane.
Wacha hello.
Hello?
Usianze vituko.
Yes.
Sikiza, story ya Mary
Mambo?
Naona Mary anapigiwa.
Poa sana.
anapigiwa juu ya nini?
Huyu anaitwa nani?
Si umesema ni uongo?
Huyu anaitwa nani?
Si umesema?
Anaitwa nani huyu?
Eh?
Asema, si unaona hata anijui jina.
Bwanaka anaitwa nani? Sijasema hivyo jina.
Anaitwa hapana.
Poa sana.
Story ya Mary mimi sitaki kusikia.
Hebu ajiseme, mimi hadi saa hii nasikia
Mnampigia simu ya nini?
Okay, amesema anaitwa nani huyu jamaa?
amenijamisha. Hebu nasikia hadi amenijamisha.
Hii issue tumesolve.
Bro unaitwa nani?
Eh?
Anaitwa Steve.
Aya, Mary.
Yes.
Unajua Steve?
Hakuna kitu kama hiyo.
Si unaona uongo mnafanya?
Bwanangu.
Unaona drama mnafanya?
Steve ni bwanako?
Hebu ati ni bwanako?
Hizi ni drama.
Eh.
Okay, ako wapi sahi?
Eh,
Hizi ni drama mnafanya, angalia.
Ako job.
mayo, ati ni bwanako?
Ati ako job?
Sikia bro. Bro, hiyo mchezo mnafanya.
Eh.
Alienda job saa ngapi?
Eh, hebu ngoja.
Alitoka asubuhi.
Unaona?
We, Mary, hebu niulize huyu Mary.
Alitoka asubuhi akienda job.
Mm. Yes.
Ati Steve ni bwanako?
Wewe,
Eh, Steven,
Mlianzana lini?
mimi nini? Sasa sikiza.
shida?
Aya basi, sasa fanya hivi, bwana yako hayuko kazini.
Usiniulize ati shida. Mlianzana lini?
Eh, ako
Anachiti huku.
cheating.
Tangu lini nishakuwa
Huyu mwanamke anaongea okay, sijui ni
Guys.
We
wewe unachitiwa ama ni huyu anachitiwa.
Hebu Mary, mmekaa na yeye miaka ngapi?
Eh, mko wapi?
Mumekaa naye miaka ngapi?
sikize. Mimi nyinyi
Mmekaa na yeye miaka ngapi?
2 years.
mnanichanganya hapa.
2 years.
Oh, mumekaa 2 years. Sasa fanya hivi.
Ona huyu.
Hiyo ni uongo.
Aya, fanya hivi okay, fanya hivi.
Eh. Ako wapi?
Wacha nikate simu.
Eh.
Hapana, hiyo ni
Ehe.
Hebu guys,
story ya uongo. Hiyo ni story ya
Wacha nikate simu nikuwekee location
hakuna, hebu niambie ukweli.
Ehe, shida ni nini?
ukuje penye tuko, sawa?
Kuna makelele mingi.
Niambie ukweli, niambie ukweli. Na ulikuwa umekataa
Ndio nakwambia kuna makosa hapa imepata bwana yako.
Bro. Bro, ni vipi?
Iko mko wapi?
Hiyo simu hiyo namba
Basi wacha nikate simu nikuwekee location, sawa?
Hakuna Mary hata hapana.
Hayuko kazi?
Mimi sijui, wewe fanya hivi. Maybe ako kwa kazi ya wanawake hapa, mimi
Sio uongo. Sio uongo.
Wewe hebu niambie
sijui.
Uongo.
ukweli.
Maisha yako?
Si ulikuwa umesema Mary Mary mwenyewe ameitikia.
Wacha nikate simu ni kudirect penye tuko, sawa?
Sawa, fanya haraka.
Mary mwenyewe ameitikia. Mbona unanibeba hivyo?
Mary mgani? Mimi sijui Mary.
Mbona unanibeba hivyo? Hebu nishikie hii simu.
Mimi sijui Mary. Calm down please. Mary sijui Mary.
Mbona unanibeba hivyo?
Mimi sijui Mary.
Miaka ngapi?
Mimi sijui Mary mwenye anasema.
Yaani mimi hadi niachilie.
Sikiza. We bro, acha
Hadi mimi
Bro, wacha
usinisongee.
najitolea tu hapa, hadi mimi najitolea hapa ati na
kunishika shika nani hapa.
Sikiza. Mimi sijui Mary.
kusupport hapa kwa life, alafu kumbe wewe uko na Mary huko.
Mimi sijui Mary.
Si useme tu bro.
Eh?
Niseme nini? Songa kando. Mimi
Ah, si
Sema ukweli,
sikujui.
uambie tu bibi yako ukweli.
hebu niambie ukweli.
Sikujui bro. Eh?
Hebu sema ukweli.
Au mimi najua unijui, hata mimi sikujui, sawa?
Oh,
Na mbona unadanganya bibi yako?
saa utafurahia ni hiyo ndio ikatike.
Si eti nitafurahia bro, mbona unadanganya bibi
Mbona unakana na Mary
Mimi
yako?
amesema anakujua na amesema wewe ngoja.
namwambia ukweli na mbona unaingilia maisha yangu?
Kwani huyu mwanaume ako na mabibi wangapi huku?
Relax.
Uko na bibi wangapi?
Niko na bibi moja.
Mgani?
Yupi?
Huyu hapa.
Na
Na Mary?
Mary simjui.
Mary ni nani?
Si mko naye, si anasema mmekaa 2 years.
2 years.
Hiyo ni uongo, hiyo ni Kiswahili mmepanga. Hiyo ni Kiswahili mmepanga.
Seriously?
Hii ni Kiswahili.
Bro, si useme tu ukweli.
2 years.
Sikiza. Mkango, acha nikwambie.
Aku guy, unajaribu kuongelesha nani?
Acha nikwambie. Calm down. Calm down.
Hey, mbona ulikuwa umekana? By the way, ungeitikia tu kitu ya kwanza, ungesema
Bro, ungeitikia.
Sikiza, wacha nikwambie ukweli.
Mary ni nani? Hatungekuwa hapa.
Ukweli wangu ni huyu ni workmate, hatuna uhusiano.
Hatungekuwa hapa.
Mova, nishikie hii huko,
Hapana,
Hatuna
nishikie hii huko.
hatungekuwa hapa.
uhusiano.
Hatungekuwa hapa.
Hata nishikie tu na hizi masimu zote tu.
Sasa fulani aje na huyo Mary.
Mimi sina uhusiano.
Si Mary amesema anakujua na wewe ni usinishike, amesema wewe ni bwanake.
Calm down. Kuja, kuja, calm down.
Mnaongea, tunaongea, muongee na nani?
Sikiza.
Muongee na nani?
Calm down.
Huyo Mary by the way anakaa wapi?
Kuja tukaa hapo tuongee.
Huyo Mary, mnakaa na nani?
Mary anakaa wapi?
Mary anakaa wapi?
Sijui
Mova, hiyo simu mupinie location, mupigie mdirector akuje. Najua akai mbali.
Mary anakaa wapi?
mimi sijui story ya Mary. Mary hata akikuja hapa atakwambia ni wakasi. Mimi sijui.
Wakas Mary si amesema yeye ni bibi yako.
Na hiyo namba mlitoa wapi?
Sasa unataka kuniambia Mary anaropokwa?
Bibi mgani? Mimi sijui story ya Mary. Wafanya hivi, kuja tuongee, kuja tukaa chini.
Eh. Hatuwezi ongea. Hatuwezi. Mkae na nani?
Bro, siwaambie.
Bro, umekuja kuniharibia
Mkae na nani?
Mimi sijakuharibia.
ndoa yangu tena. Umekuja kuniharibia ndoa yangu
Umekuwa
Unajua bro, mimi natengeneza
sasa.
ukienda huko
maisha yako.
Unajua last time nikusamea, sasa sitakusamea.
Bro, si unipige. Mimi niko tu hapa unipige.
Hebu niachilie mkono.
We nipige.
Niachilie mkono.
Calm down.
Unaniumiza, niachilie mkono.
Kuja tuongee. Kuja tukaa chini tuongee.
Nimesema tunaongelelea nini?
Si tukaa chini tuongee.
Kama unataka tuongee, tutaongea tukiwa watatu.
Okay, sikiza.
Mary akiwa na sasa sisi.
Unajua mambo kama haya inafanya wanawake wengi wanaacha ndoa kiupumbavu vingi.
Na kama hii ndio ndoa, si heri tu mtu aende iache.
Sawa, mimi kukataa kwenda unaweza enda. Mimi hivi story unaniambia ni uongo, mimi sijui.
Sawa, so unaweza enda.
Mimi wewe ndio unataka kuachana na maisha yangu, umenichoka, si ndio?
Nimekuchoka kabisa juu sasa story ya Mary hutaki kusema ukweli.
Umenichoka. Sasa ni how many times umenipata? Ni how many times?
Ukiulizwa unakataa, unakataa. Sasa by the way, utupe hiyo simu tuangalie, hata maybe tuko na watu hapa, kuna watu 10.
Haya. Madam, wacha kujisumbua, wacha Mary afike. Sawa?
Mary Afrika afanye nini?
Madam, wacha afike. Mova, umeweka kila kitu. Bro, jitetee masaa yako ya mwisho. Jitetee.
Huyu hadi sasa wanaongea waongee na nani huyu?
Bro, jitetee. Mimi nimemaliza.
Sikiza. Mimi hapa sasa nimeshindwa kupembeleza venye nakupembeleza.
Usipomalizana mimi naenda.
Mimi mambo nimefika hapa naona umenichoka, unataka kwenda.
So umejua Mary anakuja, umeanza story sijui za nini?
Ninajua umenichoka, unataka kwenda zako. Hata Mary akikuja hapa utaondoka unaenda.
Acha kuambia huyo Mary afike.
Mary hata simjui.
Mtajua mimi ni nani. Acha huyo Mary afike.
Simjui.
Si Mary anasema anakujua.
Simjui. Labda ni ndoto.
So hii simu si mtu alikuwa anatumia, ni mtu mwingine ulimpea simu akatumia.
Hiyo ni message za uongo. Unafanya.
Bro, acha kudanga.
Leta simu. Simu ni ya nani juu unatubeba kaa si ni watoto?
Basi utoe.
Si ni watoto?
Basi kama si utoe basi.
Simu yangu hakuna mwenye anashika.
Toa tu kama unasema ni za uongo,
Si ni watoto?
Nimesema simu yangu hakuna.
toa basi. Ulete tu confirm basi kama ni za uongo.
Simu yangu hakuna mwenye anashika.
Mbona unakataa ni za uongo?
Simu yangu mwenye anashika.
Leta tuone basi. Si ulete.
Sitaki mzalisha masiara.
Sasa anakataa nini?
Yeah, nakataa kitu ya ukweli.
Juu anajua kuna watu wengine kaa 10 hapo.
Kitu ya ukweli. Unajua uweze singizio kitu alafu kubali.
Unakataa nini kama ni za uongo?
Hiyo ni kitu ya uongo.
Unasingiziwa sawa, ni okay sawa, acha tu nimuulize swali, si ndio? Si unanipenda?
Muulize.
Eh?
Nakupenda.
Si umesema ni uongo, si ndio?
Hiyo ni uongo.
Ni uongo kabisa.
Yeah.
Mbona unakataa tuangalie simu? Si ni uongo?
Simu yangu simeshaona ni nini tena mnafuatilia?
Sasa si ulete simu tuangalie, si ni uongo? Na umeekelewa, nipe simu tuangalie.
Simu yangu mwangalie. Simu yangu simu yangu mwangalie tena.
Nipe simu tuangalie. Si umekataa, nipe simu tuangalie.
Simu hakuna mwenye anaangalia simu.
So unapenda Mary.
Si umemwangalia? Simu niliopen simu yangu mkaangalia.
Sawa, ni yeye ameangalia, basi nipe simu niangalie mimi.
Mlikuwa na yeye, ulikuwa na msupport.
Sasa si wache niangalie hizo zingine.
Hapana, simu yangu tena.
Sasa unaona, si unajijua tabia zako.
Simu yangu hata siwezi kufungua tena.
Wewe hata nashuku unakuanga kazi ama umewekwa hadi na huyo Mary.
Mary simu.
Ndio maana unaniambia hujalipo, hujalipo, hujalipwa.
Sikiza, nisikize. Haya, wacha kushout, wacha tuongee kama mke na mke.
Ama ndio maana ati sijalipwa, sijalipwa, babe si utoe.
Tunaongea pole.
Anakuambianga hajalipo.
Ama Mary pia unamkulia pesa yake.
Na huyu ni nani anaingilia kati maisha yangu mimi na wewe?
Mimi nataka kuona hiyo simu.
Bro, mimi hata maswali kama hiyo.
Eh?
Mimi nataka kuona hiyo simu.
So nitalipuka na nyinyi wote.
Nani?
Mkitaka kwenda mtaenda.
Ulipika na mimi na ni uko na makosa?
Okay, bro. Si usiniachie nafasi.
Nani?
Eh?
Wacha kuninini bwana.
Hey.
Sikuogopi.
Unasikia?
Si eti nikifanya hivi ati natoroka.
Mimi mtaenda na yeye.
Nafanya hivi juu sitaki tupigane na wewe hapa.
Mtaenda na yeye.
Mimi mtu hadi amefanya nianze kuumwa na kichwa.
Mtaenda na yeye.
Hebu mimi nimuondoke.
Kama umenichoka sema umenichoka.
Madam.
Mimi kama unataka kwenda na yeye utaenda na yeye. Ndio amekuja kuharibia.
Nimekwambia kama unataka tuongelelea hii kitu tutaongelelea tukiwa watatu.
Fanya hivi.
Hakuna kitu tunaweza sikizania tukiwa mimi na wewe.
Leo umeniharibia wakati nilikuwa nataka kwenda kazi.
Hakuna, hakuna.
Unaniambia naenda kwa Mary. Nimekaa hapa tusolve mambo bado unaenda juu. Ni nini tunaongea sasa?
Tuna solve nini? Tuna solve nini? Wewe mwenyewe hutaki kusema Mary ni nani, hutaki kuitikia makosa yako.
Umechoka na mimi?
Mtu mzima kama mwanaume mzima unaitikianga makosa yako, watu wanajua venye wataongea.
Wacha nikwambie kitu ya kwanza.
Siku ya kwanza hata niko mwanamke ukimwambia ukweli anakataa, ukimwambia uongo anakataa.
Hey.
Which is which? Unataka ukweli gani?
Utupe simu tuangalie.
Simu ushaangalia, ni nini mtaka tena?
Nataka ni confirm kama kuna wengine. Sasa uniambie basi ukweli.
Ni wakati
Utaki niangalie simu, niambie ukweli uko na watoto wengine wangapi?
mlikuwa mna confirm na ule mlikuwa na yeye, sijui hata anatoka wapi yule shoka yako, mbona mkipata message hizo zenye unataka kuangalia tena?
Ndio maana ulikuwa unakataa story ya WhatsApp wewe.
Sitaki, sorry, ya WhatsApp iko na mpango zangu za kazi.
Za kazi ni hizo za kina Mary.
Mary mgani? Hiyo ni mpango mmepanga, mumpigie simu.
Mpango na si ndio hii simu hapa?
Simu hakuna mwenye akuza.
Mpango na ni simu yako. Ni nini wewe unatubeba kama si ni watoto?
Nimekataa.
Mimi ni mtoto.
Simu yangu hakuna mwenye.
Mimi ni mtoto kwako.
Fanya hivyo kama mmechoka niambie.
Mimi ni mtoto kwako. Nijibu swali.
Hiyo mnanipaka uchafu na mnanikosesha simu.
Mimi ni mtoto kwako. Mimi ni mtoto kwako.
Ya, mtoto mgani? Wewe ni mkaangu.
Nijibu swali. Aha. Na mbona unanibeba hivyo?
Kubeba aje? Sisi kubeba.
Ati sijaona sijui nini nini. Leta simu, haina haja tushinde hapa tukiangu.
Simu mliona, hakuna haja. Hakuna kitu kingine iko ndani.
Nipatie simu.
Ni hiyo tu mwenye uliona.
Nipatie simu niangalie.
Si uliambia, si ulisema wamekwambia ni mtoto ako ndani?
Leta niangalie.
Hakuna simu napeana.
Nipe niangalie.
Hakuna simu napeana mimi.
Nipe niangalie.
Nimesema it's enough enough. Simu hakuna.
Mary akifika hapa itakuwa story nyingine.
It's enough enough, simu yangu sipeani tena.
Kwa nini?
Nilisoma kama hiyo ni ukweli kwako, ni ukweli wako umejijazia kwa akili, hiyo ni ukweli wako.
Na sasa Mary akifika hapa utasema aje? Mary akifika hapa utasema aje?
Mimi sijui Mary.
Na akifika jibu swali.
Sijui Mary.
Mary amesema anakujua.
Basi labda anaota na mimi.
Anakuwa anaota na wewe.
Sijui Mary.
Mbona hajasema huyu mwingine ni bwanake? Mbona akasema wewe ni bwanake?
Na mbona mlikuja naye katikati yangu mimi mtaka kunikosesha amani?
Mimi hatujakuja na yeye, hata tulikuwa tunaenda out zetu by the way.
Na mbona
Madam, acha nikwambie, si kwa ubaya, sitaki mpige kelele sana. Sitaki hata ukipiga kelele kama amepingana amepingana. Wacha Mary akuje, sikiza.
bro, wewe umekuja kunisingua katika mahusiano yangu.
Wacha Mary akuje atueleze as the final answer, si ndio? Si ndio kweli?
Bana, story ya Mary mimi umekuja kunisingua bro.
Sawa. My people, sikiza. My people, mimi sina lingine.
Umekuja kunisingua.
Kama amepingana, wacha Mary akuje alete ukweli, si ndio?
Sasa akienda utakuwa umetengeneza. Utakuwa umetengeneza. Sasa kama mpanga njama na ule Mary wanyu mlikuja mniharibia ndoa, kuna ni uongo.
Ah, Mary ndiye atakuja kusema, sawa?
Usema mimi sijui Mary.
Atakuja na evidences zake, sawa?
Mary, mimi sijui Mary.
Atakuja na evidence zake.
Sijui Mary na sikujui.
Unajua unaniudhi tu venye unaendelea kukataa hapa. Ungekuwa
Sijui Mary na sikujui.
Shida unapingana bro.
ushaitikia.
My people, haya.
Napingana kitu iko kweli. Mimi ndaongeaje uongo? Ndaongeaje uongo?
Unapingana ukweli, si ndio?
We kwanza we sitaki kuona sababu wewe ndio umefanya hii yote. Tulikuwa tunaenda episode ukakosanisha amani.
Nimekuuliza tu swali simple. Ingekuwa ni mimi ungefanya aje?
Mary simjui.
Si ungekuwa hapa umenipiga vita ingine hata ieleweki.
So long as tumekaa naye muda mrefu, hiyo story sijui.
Mary umjui. So Mary akuja athibitishe mambo yake, si ndio?
Mimi sijui story kama umepatana na huko na huyo shoga yake.
Haya, my people, mimi sina lingine. Msiseme ati oh nilifanya aje. Let's wait for Mary. Mary mwenyewe akuja hapa clarify kila kitu. If you are watching manze, comment down there wewe kutuambie wazo lako ni lipi.